Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Rose Mbuya. Mimi ni nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa injili hapa nchini na nimeokoka. Nimetokea kwanza, origin yangu mimi ni Moshi. Wazazi wangu ni Wachaga wa Marangu, lakini kwa sisi tunaishi Kimara, tunakaa Dar es Salaam, ndio ambapo wazazi wangu wanaishi kwa sasa, lakini sehemu original ni Moshi. Huduma ya uimbaji nilianza nikiwa mdogo sana, na wazazi wao walikuwa wananisisitizia zaidi nisome. Kwa hiyo kuhusu swala langu la huduma hii hawakuiona zaidi, kwa hiyo ikawa kama ni changamoto pia kwangu. Nakumbuka kabisa, yani nilikuwa darasa la 4. Kipindi hicho nilikuwa tunaenda Sunday school mashuleni. Kwa hiyo nilikuwa nikiitwa mbele napenda kweli kuimba. Kwa hiyo nilijigundua kwamba ni kitu from the heart, yani ni huduma ambayo nilikuwa naipenda kuifanya. Nyimbo ambayo nilikuwa naipenda kweli kuimba, kuna nyimbo moja hivi ilikuwa inaimbwa ya kwanza, nilikuwa naisikiza kwenye maredio, naisikia kwenye TV. Kwa hiyo nilikuwa tunaipenda sana kuimba, ambayo ilikuwa inaimbwa Jesus, you my foundation, I know I can get the strength. Jesus, you my foundation, I look upon in the holy world. Kwa hiyo nilikuwa naupenda kweli, and then nikajikuta na mimi yani natamani yani I would get sehemu kama hizo. The mighty King of all this world, He the Lord God, Lord of powerful. What can I sing more than praise Him, God?
He the mighty King of all this world. He the Lord God, Lord of powerful. What can I sing more than praise Him, Lord? I will praise you, Lord, with my whole heart. I will make over your marvelous.
Niliendelea hivyo na shule kwa nilikuwa nafurahia, nilikuwa ni kitu ambacho nilichokuwa nafurahi nikiimba mfano Sunday school na kwenye kwaya. So nilikuwa naona kama ni kitu, yani nilikuwa ninakifurahia nikiimba mfano kwenye kwaya, kwenye Sunday school kipindi hicho nikiitwa naambiwa Rose. Kwa hiyo nilikuwa naona kama wow, ndio ninachokipenda. Ndio, kwa sasa hivi nina audio nyimbo kama 6 na nimezirekodi mwaka juzi. Mwaka jana, not mwaka juzi, mwaka jana, ambao nilifanikiwa pia kufanya video moja. Namshukuru Mungu sana.
He the mighty King of all this world. He the Lord God, Lord of powerful. What can I sing more than praise Him, Lord? I will praise you, Lord, with my whole.
Na hapa Tanzania waimbaji ninaowapenda, nampenda Christina Shusho, nampenda Bon Mwaitege, na pia nje ya nchi nampenda Mercy Masika from Kenya, na Nigeria huyu Ada anaimba, I love, napenda sana anavyoimba. Na international kuna hawa Hillsong, napenda sana wanavyoimba. Kwa hiyo kwenye upande wa Christina Shusho kuna nyimbo yake moja naipenda, naitwa Nipe Macho Nione Sawa Sawa, Nipe Macho Nione. Kwa Kwa hiyo na Bon Mwaitege kuna nyimbo yake pia napenda, ame ni inspire kwa sababu despite kwamba anaimba nyimbo za gospel, yeye aliweza kutilia kwamba aliweza kumpraise mama, kwamba alionyesha umuhimu wake. Kuna hiyo nyimbo ambayo ameimba mama, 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 uwezo wa kukulipa sina. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napenda kwa kweli, nilipenda sana ile wimbo alivyoimba. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa waliniamini na hata leo niko hapa. Na kitu kingine ni kwamba uimbaji nilianza nikiwa mdogo sana. Mdogo kiasi kwamba hata wazazi wangu wao walikuwa wanantilia sana mkazo kwenye kusoma. Hawakuona kama it's an issue kwao kuhusu kuimba, lakini at the end walikuwa wananipa tu moyo kwamba wewe endelea na kusoma, hivyo vitu vitakuja. Aha, malengo yangu mimi kama gospel singer kikweli, kwanza mimi nasomea masuala ya transport, kwa sasa hivi ni mwanafunzi nasomea transport, na kiukweli napenda kuwa na gari na niweze kupata hizi instrument ambazo zinaweza kuweza kueneza injili, kwa sababu ni ndo lengo langu kubwa kwamba Tanzania nzima, mfano hata dunia nzima, waweze kulipata neno la Mungu, waweze kupata ninachokitoa kama uimbaji, yani what I'm singing waweze kukipata.
Jehovah, we're wonderful. Who can be like you? Oh Lord God, no one. You and name is fire. You and name is greatest. You and name is mighty.
We kama ni gospel singer mwenzangu, kinachotakiwa ni kutilia maombi zaidi, yani kwamba unakuwa unafanya uimbaji kama ni ibada, yani inakuwa real even mbele za Mungu. So tutafika mbali. Na kwa wachungaji nilichokuwa naomba, yani mimi kama ushauri wangu kwamba waendelee kutuombea kwa sababu wao ndo chunga kondoo, na nilikuwa naomba maombi yao juu yetu sisi, kwa kuwa si kazi rahisi, si kazi rahisi, ni kazi ambayo wanasema wito. Unapokuwa unafanya kazi ambayo ni ya wito, unatakiwa uitekeleze. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mfano hata wachungaji waweze kutuombea sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi aliyonipa na vyote ambavyo ni vyake, na siku ya leo ndo ameiruhusu mpaka imefika na niko hapa. Shukrani zingine ziwaendee wazazi wangu, baba na mama, kwa kunisomesha na hata kunifikisha hapa nilipo. Wameniamini sana mpaka niko leo hapa. Shukrani zingine pia ziende kwenye kanisa langu la KKKT Kimara Korogwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu Wilbrod Mastai, na pia shukrani nyingine ziende kwa Takesh Edward ambaye ndio producer wangu, video producer wangu. Shukrani zangu za mwisho ziwaendee Praise TV team ambao ndio wamesababisha leo niwe hapa. Kazi yao ni njema sana na ninawashukuru. Na Mungu akipenda, kazi yangu na albamu yangu mtaweza kuiona sio muda mrefu. Asante.